Hivi Moana dada yangu, mbona mimi sikuelewi? Mbona hujaaga mtu? Ulielekea wapi? Unajua ulikuwa umeshaanza kunipa wasiwasi. Nimeshakwambia ulikuwa unatoka hapa. Tafadhali nipatie taarifa nijue mahali ambapo ulipo. Sasa unatoka tu hivi, unatuacha sisi tunaulizana maswali. Maana yake ni nini sasa Damwana? Sio kitu kizuri hicho. Unajua wewe mwenyewe una maadui wangapi? Alafu tu unaondoka tu hivi, hautokei au nini eh? Hata upigi simu, uandiki message. Ah, mi sijapenda kabisa. Jamani, nisamehe kakaangu, nisamehe. Unajua, ngoja nikwambie ukweli, nilitoka hapa ila wakati unatembea tembea, jamani, nikakutana na Cheupe Dawa. Cheupe Dawa ndiye aliyeniponza. Nikasema ah, huyu Cheupe Dawa wapi? Nikamsalimu, kumbe mtoto wa Uncle Frenki. Nikasema jamani, anko tena anko mzungu, ndio maana kaleta mtoto mzungu. Basi tukawa tunasemezana maneno, tembea na tembea, tembea na tembea, mara nikajikuta nishatoboa kwa anko, nikaenda kumsalimia. Ila Moana, we ukomagi, wewe ukomagi hata kidogo. Hivi unataka shangazi afanye kitu gani eh? Ameshakukataza kuingia katika nyumba yake, wewe unahusika vipi na wao eh? Kila wakati nakwambia mpaka shangazi aje akuumize ndipo utakaa mbali na ile familia, la sivyo sikuoni ukikaa mbali na ile familia, kwa sababu kama shangazi ameshakuzuia hataki kukuona karibu na familia yake na bado unaenda, sidhani kama kuna mtu anaweza kukuzuia wewe. Ah, shangazi mwenyewe yuko kama kopo la majani ya chai limewekwa sehemu litulie pale, ni nyumbani kwa Uncle Frenki. Sasa mi nimeambiwa na yule mtoto wake kwamba niende. Wewe ulitaka mimi nifanyeje? Nikatae? Nifanyeje? Yaani nimkatalie ndugu yangu wakati pale nyumbani kwa babake? Ah, we mi siwezi. Anko kanipokea vizuri, kwanza kaanza kulalamika, mbona huji kunisalimia? Yaani nimejisikia uchungu, kwani sijaenda kumsalimia anko? Ni kama nimemtenga. Jamani, wewe anko ana mtoto mzuri Nestori, eh? Yaani mweupe huyo wewe eh. Yaani ninachokwambia na wewe unachoniambia ni vitu viwili tofauti. Haya, sawa, umeenda. Haya, sasa umetuachaje hapa eh? Umetuachaje achaje? Maanake umetuacha yani kama vile watu tusiojielewa. Mi sijapenda tabia yako bwana. Acha malalamiko Nestori, mi nakuhadisia mambo mazuri. Eh, kakangu umelalamika mpaka mshipa wa shingo umekukaza. Ah, mambo ya duniani tu, mbona tutayatatua yataisha eh? Nisameheni.
Mbona umekaa kwa unyonge mdogo wangu eh? Mdogo wangu, nimeshakwambia kaa kwa kujiamini, fanya kazi zako kwa amani. Mbona unafanya kazi vizuri, unakaa unawaza unawaza nini eh? Hakuna maisha mengine zaidi ya haya hapa. Nimeshakwambia mtu yoyote akikusumbua au ukipitia changamoto yoyote niambie, dada yako niko hapa. Sasa unyonge wa nini? Umepakumbuka nyumbani kwenu ama ni nini ambacho kinachoendelea?
Yaani dada, mama amekuja kunigombeza. Unajua baba aliniambia kwamba nimpatie chakula yule mgeni aliyekuja jana. Sasa sikujua kama waelewani na mama, na mimi nikamhudumia nikampatia chakula. Sasa yani huwezi amini, yaani mama amekasirika, anataka kunikata katika mshahara wangu huo mdogo, na mimi huo mshahara wangu mdogo nautegemea. Ndo hapa nimekaa nikiwaza, kiukweli dada, mama ni mkorofi.
Hakuna mtu ambaye atakukata pesa yako katika mshahara. Akukate kwa sababu gani? Mimi nikiwa wapi? Claudete, fanya kazi mdogo wangu, hakuna mtu atakaye kukata hata kidogo. Asilete ujinga wake hapa. Kwani wewe ndio ulisema apewe chakula? Mbona unapenda kuonea watu? Wewe ulisema apewe chakula, na hata kama akipewa chakula, yule nani? Si mtoto wa kakake? Kwani nani? Ni mtubaki yule? Ha? Asilete maajabu ya dunia, miujiza. Mwanamke ana roho mbaya kama nini, mpaka mambo ya chakula hakuna. Kaa kwa amani, tena amani tele, na akikupa mshahara kidogo niambie.
Yaani dada, mama huwa anagomba tu ovyo, vitu vingine hata sijafanya chochote, lakini atanigombeza. Wakati mwingine unakuta amefanya makosa, ameenda kununua labda mboga imekaa muda mrefu, alafu anakuja na kazi ya kuanza kunitukana. Sina chochote cha kufanya, namsikiliza tu, na kiukweli inaniumiza.
Kwa nini wasichana wa kazi tunatupiwa lawama nyingi sana wakati makosa mengine unakuta amefanya yeye mwenyewe?
Hebu achana naye yule mwenda wazimu, hajanywa dawa zake. Ni mkute akiwa anakufanyia purukushani hapa, alafu atanitambua vizuri. Analeta ujinga hapa. Yaani watu tumemnyamazia na tuona si kama mafala. Dr. Robert, una balaa jamani. Yule msichana hataki kukuacha. Amekung'ang'ania, sijui hata ulimpa kitu gani. Dr. Robert, yaani tunajipanga kwenye foleni kwa ajili yako. Msichana anaongea neno hili, anaongea neno lile, anaongea neno hili, anaongea neno lile. Kipindi kile alikunywa sumu. Sasa hivi sijui atakunywa kitu gani ili aweze kuondoka kabisa. Maanake ilo penzi alilokuwa nalo juu yako sijui.
Dr. Lisa, unajua unanikosea. Msichana yupi? Mimi unamjua mpenzi wangu ni mmoja tu, ni Ana. Sina mpenzi mwingine. Huyo aliyekunywa sumu si yule kichaa Mansuni yule mwenda wazimu kabisa yule msichana, sitaki hata kumuona. Yaani sitaki hata asogee karibu na mimi, na akijaribu kufanya hivyo, kwa kweli tutapishana, tutapishana kauli kabisa, kwa sababu ni mpumbavu yule mtoto, mjinga sana.
Basi daktari alikuwepo hapa ananiambia, oh, ongea na Robert, mimi nampenda sana, sijui nini. Yaani anaongea vitu vya ujinga. Lakini nadhani yule msichana akili yake iko vizuri, atakuwa ana ugonjwa wa afya ya akili, kwa sababu haiwezekani. Msichana gani usiyejua kukataliwa? We unaenda huku na kule, yani huku na kule, una kazi ya kuhangaika tu. Nini jamani? Ha? Yaani nashindwa kabisa kuelewa. Mambo mengine ni ya kipumbavu, sijapata kuona.
Yaani nisije nikamkuta hapa hata anataja jina langu kwa bahati mbaya. Yule msichana ni mtu ambaye nisiyetaka kumuona, ni mpuuzi, mpumbavu mmoja yule, hana akili hata kidogo, mjinga kuliko kitu kingine chochote. Yaani kwa namna ambavyo anavyomsumbua girlfriend wangu, sitaki kabisa aweze kuja kunisogelea hapa. Yaani hata kama ni mgonjwa utamhudumia, ataenda huko. Mimi sitaki kabisa hata kumuona wala kumgusa.
Basi daktari, usije ukakasirika mwishowe ukaja ukafanya mambo mengine bure. Hapana, mimi nimekueleza tu, lakini sio kwa ajili ya kukukasirisha. Nilikuwa nakupatia taarifa.
Hivi mtaalamu, ulitaka kuja kuniharibia maisha? Ukaamua kabisa ulete barua ambayo ulijua kabisa huyu kijana hata ana kazi yoyote maalum. Ulijua huyu kijana yani ni kama vile mrandaranda. Jamani, yani unajua we baba, nilipoona ndevu zako nikasema kwamba huyu baba ana busara, lakini nilipokuja kujifikiria zaidi nikaona anataka kuniharibia maisha wote. Kwa nini mtaalamu ulileta ile barua lakini wakati ulijua Stani hana chochote, yani ni yuko kama fundi kipawa tu. Wakati nyinyi mnachumbiana na Akachuchu, wewe ukujua kwamba yule sio mtu mzuri. Eti msichana mrembo kama wewe unaenda kuanguka katika penzi la Akachuchu eh? Wako wanaume wangapi ambao wanakimbilia kama watu kama wewe, ukaanguka kwenye penzi la Akachuchu. Sikiliza nikwambie, ukimwangalia yule kijana tu mwenyewe unajua huyu Akachuchu ni mbabaishaji, lakini wewe ukuona. Sasa unakuja kunilaumu mimi, unanilaumuje mimi? Kwani mimi nilimuunganisha Akachuchu kwako? Kwanza nilikwambia maneno gani ukaanguka katika penzi zito namna ile? Yaani aliniambia na magari, aliniambia atanunulia ligari likubwa niweke miguu, lakini ninachoshangaa mpaka sasa hivi vumbi zinanipiga jamani, natembea jamani, hakuna hata jua linanikausha Yaani mpaka wakati mwingine jamani, ngozi yangu inataka kupotea. Nimeanza kutafuta hata wale ma ex zangu. Mzee, unajua ma ex nimeanza kuwatafuta jamani, angalau hata nianze kuangalia ni upi mwenye nafuu. Siwezi kubaki tu hapo kama bendera chuma, mlingoti chuma, ipepee yenyewe. Lazima iwe na mshirika. Sasa kama huwezi kubaki hapo na Akachuchu ameshakimbia na bado una uhitaji, ngoja nikwambie, wewe ni binti mdogo bado, damu inachemka. Lakini sasa tatizo, mimi sitaki kulea sasa hivi, sina pesa yoyote ya ulezi. Ngoja nikatafuta pesa. Basi unatafuta mtu mwenye pesa, basi hata nikizipata huko miaka 100 nitakuja nikuwaonyeshe namna ambavyo pesa zinavyoweza kutumiwa. Na sisi wazee tukiwa na pesa tunazitumia, wewe, tunazitumia kwa sababu tunajua tayari Kitabu chetu kimeshafungwa. Muda na wakati wowote ugonjwa utakapokupitia unaweza ukapata mtikisiko wa moyo ukaanguka chini po. Yaani wewe mzee unaongea vitu gani? Unaongea vitu gani eti? Yaani mimi nije nitembee na kibogoyo? Wewe mzee, siwezi. Nataka mtu ambaye nikitembea naye barabarani kweli watu wanasema yule ameolewa. Sio niko na mtu ambaye hata haeleweki. Yaani wewe mzee mwenyewe kiuno chako kimeanza kwenda kama vile ringi zimekatika. Alafu unataka mimi wewe hata uwe na mapesa kiasi gani sikutaki. Ha? Yaani usinichanganye. Jamani. We mzee tapeli na viatu vyako kama maraponya. Wewe mwenyewe umeshakuwa kibogoyo. Yaani ndio akachuchwa kuacha. Naona kama unachanganyikiwa na kuona, yani ukitembea ukipanda ukitembea ukipanda ukitembea utachanganyikiwa wewe. Njoo kwa mzee akupe tulizo la moyo. Hivi Rian, unajua namna ambavyo kaka yako anavyopiga simu? Yaani kaka yako ni kama vile huko alipo amepata kichaa. Tunafanyaje we mtoto? Umeshaniingiza katika balaa zito. Baba yako akija kujua na mimi nilikuwa najua. Jamani, yaani ndo matatizo yatazidi kuongezeka. Rian, mwanangu, kaka yako anataka uende pale hospitalini, na nadhani hiki kitu amekiongea na baba yako. Sasa tunafanyaje?
Sasa mama, mimi nitafanya nini? Lakini dada alikuwa ameshalelewa somo, hata kaka Robert pia alikuwa ameshalelewa somo. Mama, wewe waambie tu, mimi najisikia vizuri, sina haja ya kwenda hospitali. Kwa sababu mama, siwezi kwenda hospitali hata iweje. Yaani mama, mimi niende pale kwa kaka Robert ajue kwamba mimi siumwi, nimevaa tu ili dude la bure. Kaka Robert kama ninavyomjua atakasirika na atamwambia dadi, hawezi hata kuficha. Mami, tafuta kitu chochote, mwambie kaka Robert. Mwambie hata nimepona, naendelea vizuri, shingo inaweza kusogea sogea. Wewe mwambie chochote.
Unamjua kaka yako alivyokuwa king'ang'anizi. Rian, tafuta njia nyingine ya kuweza kufanya kitu kingine, ama nikupige makofi ya shingo, shingo iweze kujichora wekundu, kisha tuende kule tukamzugezuge mwanangu, la sivyo hapa kitakupata kitu. Nasema tena, usije ukakuta hayo yote uliyoyaandaa baba yako akayapokea akaja akayaona kama vile ni kitu kisichofaa. Mwanangu, hebu changamka bwana.
Mama, mimi siwezi kwenda, unajua kabisa siumwi. Kwa nini niende? Mimi nitalala chumbani kwangu, na atakapokuja kaka Ro nitamwambia kabisa kaka Ro kwamba bwana, mimi siumwi, nasikia maumivu yamepungua. Kwani hawaamini madaktari wenzake? Si wameshanitibu? Alafu mama, shangazi cha umbea anajua mpango wetu mzima. Yaani yule shangazi ni mbea, ukute hata amenasa hapo kwenye mlango anatusikiliza. Tumekuwa huku ndani sasa hivi hakuna usalama hata kuongea mambo yetu.
Yule kuna kitu unafikiri ajui, na masikio yake utasema mendi sijui ya wapi. Mjinga tu yule, hata tuharibie mipango yetu. Mimi nina wasiwasi na Robert. Hebu niambie Irene, hebu niambie umewezaje kuyapata haya maisha? Irene, nikikumbuka siku za karibuni ulikuwa huna kitu chochote mwanangu. Haya maisha umeyapata wapi? Ni mwanaume gani huyo aliyekupatia haya maisha? Kwa sababu huwezi kuniambia eti kwa mshahara wako wa ule udada wa nyumbani eti ukaweza kupata pesa yote hii ya kuweza kuweka vitu vyote hivi vizuri. Hivi vitu vinaonekana ni vitu vya gharama, ama ni nyumba ya bosi wako? Eti Irene, ni nini kinaendelea katika maisha yako?
Mama, ni kweli mshahara wangu hauwezi kutosha kuweza kupata nyumba kama hii pamoja na vitu kama hivi, lakini yupo mtu ambaye aliniwezesha na ndiye aliyenipangia hapa. Mama, unajua kuna vitu kweli ambavyo sijakwambia. Mama, unavyoniona hivi, mimi nina shida. Sio kwamba ninaumwa, hapana, lakini ni mjamzito.
Unasema nini Irene? Wewe ni mjamzito? Mimba ni ya nani? Irene, ina maana wakati ulipokuwa unaniambia kwamba unakuja kutafuta kazi, sio kazi ambayo ilikuwa unaitafuta mwanangu, ni kwamba uliondoka kwa sababu wewe ni mjamzito. Irene, sikatai wewe kuwa mjamzito, lakini nataka nijue huyo baba wa huyo mtoto ni mtu wa aina gani? Irene, kwa nini ulinificha? Hiyo mimba ina miezi mingapi?
Mama, huyo baba wa mtoto ndiye aliyenipangia hapa baada ya mimi na yeye kuweza kukaa na kuzungumza.
Hii mimba sikuibeba tu kwa sababu nilipenda mama. Ni ajali ilinitokea kazini, nikajikuta tayari ni mjamzito, na aliyenipatia mimba hii ndiye aliyenipangishia hii nyumba yote hii, na ndio maana nilitaka nyinyi mje muhamie hapa. Lakini pia mama, unatakiwa ujue kwamba huyo aliyenipa hii mimba ni bosi wangu.
Irene, uliwezaje kufanya kitu cha namna hiyo mwanangu? Ina maana wewe umeenda kugeuka vunja ndoa. Mwanangu, ulienda kufanya kazi na sio kufuata mapenzi. Kila wakati nimekuwa nikikwambia kaa mbali na waume za watu, waume za watu, utakuwa unaharibu familia za watu. Kwa nini hukunisikiliza mwanangu?
Mama, nilikusikiliza kila kitu ulichoniambia, lakini yule baba alinibaka.
Hey, jamani, aliwezaje kufanya kitu kama hicho? Kwani hakukuona kama wewe bado ni mtoto? Ah, jamani, duniani hapa kuna mateso. Kwa nini tunapitia mateso yote sisi wenyewe eh? Jamani, ina maana sasa hivi nikipiga simu zangu hutaki kabisa kuzishika, hupokei? Yaani ni kama mtu ambaye umeamua kukaa mbali na mimi. Kwani nimekukosea kitu gani? Eti ni kitu gani hicho ambacho nimekosa kikubwa namna hiyo mpaka nikipiga simu zangu hata hutaki kuzishika? Jamani, ni nini? Kwa nini tunafikia huko kote? Eti mbona ni mambo madogo tu kugombana kwa wapenzi, ni mambo madogo jamani.
Diana, nilikataa kutumika kama bigijii. Ikiisha utamu huwa inatupwa. Unanitumia ukiwa na shida zako, ukishamaliza shida zako unanifukuza na kunitukana matusi mazito kabisa. Niliamua kuachana na wewe, uendelee na maisha yako, upambane kivyako, na sitaki kabisa mwingiliano na wewe. Nadhani unanielewa Diana. Mimi katika masuala yangu nikishasema kitu sikitaki ni sikitaki. Tafuta mwanaume mwingine wa kumgeuza kama toi, lakini sio mimi Jeff.
Ila Jeff, wewe sijui hata ukoje, maneno kidogo tu unaambiwa, lakini umeshachanganyikiwa kama kitu gani? We ni mtu wa aina gani eh? Eti Jeff, maneno kidogo tu yamesha kuchanganya hata ujielewi. Sikiliza nikwambie Jeff, nilikuwa tu nakutania kuhusu kile nilichokwambia, nilikuwa nakutania, lakini unajua namna gani ninavyokuhitaji. Jamani, unaniachaje sasa hivi? Unaniachaje? Yani unaniacha tu hivyo, yaani unaniacha katika njia zisizofahamika kweli.
Una uhakika kabisa na hicho unachokiongea? Mbona vitu unavyoviongea mimi sivielewi? Mbona wewe ni kama kigeugeu, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda katikati unarudi upande. Una shida gani wewe? Sikiliza nikwambie Diana, mimi sio kama toi, sio mtoto mdogo kwamba unaweza ukanipeleka peleka vile unavyotaka. Mimi nina akili zangu timamu, naweza nikawa sina vipesa, lakini nina akili zangu timamu. Bwana, mimi ninachoona wewe jikatae tu, endelea na maisha yako, wala mimi sitokusumbua chochote. Umeshaniona nikihangaika na wewe hata siku moja? Hapana. Na sina pesa, sinaishi. Wewe endelea, pesa zako zitakuwa karibu na wewe na zitakuwa zinakusaidia.
Ha? We nawe unagubu kama kitu gani?
Yaani Fina, sijui hata niseme nini rafiki yangu. Yaani hapa nilipo na Miss Robert, nimeanguka katika penzi zito na Robert. Yaani hata nikijitahidi kulificha siwezi. Yaani Fina, Robert sijui amenipatia nini. Yule kaka ni mkarimu, amenichanganya na ukarimu wake. Huwezi amini eti juzi nimemwita Robert mume wangu, na hata sikujua kama nimemwita mume wangu. He, alivyoniambia nakwambia, nimesikia aibu. Ana, kuna haja gani ya kuficha wakati kweli unampenda? Hakuna mtu asiyejua kwamba wewe unampenda Robert. Hata namna unavyomwangalia unampenda na uko tayari kumlinda kwa kitu chochote kile. Sasa kwa nini ujifiche? Kwani kumpenda mtu ni vibaya jamani? Kumpenda mtu kwani kuna shida gani? Sidhani kama kuna shida yoyote. Ana, wewe jiamini, ni jambo la kawaida, tena kawaida sana. Ukipenda ukapendwa, tena wewe una raha. Robert anakupenda. Sikatai Fina, lakini unajua mwanzoni nilikuwa nakataa. Yaani nilikuwa siwezi kumuita Robert mpenzi au kitu chochote, jina zuri. Lakini kwa sasa hivi yani naona inakuwa rahisi mimi kuweza kumuita hivyo. Na kadri hata nikisikia mtu anamsema vibaya, yani nashikwa na hasira. Natamani hata nimpige huyo mtu. Lakini si unajua tena mapenzi, nimeanguka.
Sijielewi, yani Robert akija yani hata akanisaliti nitakufa. Hey, rafiki yangu, watu na wapenzi wao jamani, na wapenzi wao wa moyo. Unaficha nini sasa? Penzi ni kikohozi rafiki yangu, penzi ni kikohozi, kulificha uliwezi. Muonyeshe mapenzi yake, ana deserve. Unajua yeye ndo ambaye anakulipia ada, yeye ndo ambaye anakujali, anakupigia umekula, umefanya. Nani mwingine anafanya hivyo? Penzi kikohozi, dada, lionyeshe penzi lako, mpe maua yake bwana. Na wewe Fina, unanifanya nisikie aibu zaidi. Ha! Jamani, Mage, mbona umezidi kuwa msichana? Jamani, sijakuona muda mrefu Mage, ndo hadi namba ukaifuta jamani, eh? Hata kama ulikuwa utaki tujue uko wapi, basi hata ungebaki na hao marafiki zako wa karibu kidogo. Mage, ukaamua kutupotezea kabisa, na sasa umerejea kwa kishindo. Nasikia mambo yako, eh?
Kwa kweli niliamua kwenda kujipanga na maisha tena. Unajua, Nisingeweza kuendelea kukaa hapa. Baada ya Frenki kurudiana na mke wake, nilikuwa sina kitu chochote ambacho ningeweza kukifanya hapa. Ilibidi niondoke, nisiwe kama giza katika nyumba za watu. Lakini sasa kwa bahati mbaya nilijishtukia tena ni mjamzito. Ndio ilibidi nikae mbali kabisa, kwa sababu nilijua kabisa Sia angegundua kwamba mimi ni mjamzito. Ninavyomjua Sia, angetumia mbinu zote kuweza kutoa ujauzito wangu, na mimi nilikuwa sitaki hilo.
Na Mage, unajua Sia amekasirika vipi? Sia amekasirika bwana we, na yule mtoto wako ambao uliyemleta, yaani akija hapa dukani kwangu anapiga kelele masaa yote, ni kupiga tu kelele za huyo mtoto wako. Mara amekuja kuchukua kila kitu, mara umemtuma mtoto sijui aje afanye nini, mara si mambo ni mengi, eh? Jamani, nyinyi ni nini, eh? Eti mara ulikuwa unamkimbilia mume wake, umeenda umezaa na mume wake, sijui, yani vitu ni vingi.
Johari, najua kabisa Sia ni rafiki yako, tena wa karibu kabisa. Lakini mimi nilipomtambulisha mtoto wangu kwa Frenki, haimaanishi kwamba eti nilimtuma pale akachukua kila kitu. Mimi nimekuza binti ambaye anajitambua na anaweza kupambana na maisha katika nyanja zozote zile. Lakini pia ilikuwa ni muhimu yeye kumjua baba yake. Anawezaje kukaa tu hivi kila wakati akiwa ananisumbua baba yake ni nani? Kwa nini nimfiche? Ni mtu mzima yule. Kuna leo na kesho na kesho kutwa. Je, nimewakuta gesti na baba yake? Nitamlaumu nani kama sio mimi mwenyewe? Sikuwaweza kuificha tena hiyo siri. Nilimwambia mwanangu kwa sababu tayari ni mtu mzima yule.
Ila kweli mwenzangu, hakukuwa na haja ya kuficha kitu chochote. Yule mtoto tunajua kwamba ni wa Frenki. Na kiukweli mimi niseme Mage, nakupa kongole, ongera, umefanya kazi nzuri, eh? Ongera bwana, karibu mjini.
Nani ambaye amekupa mamlaka kuvaa nguo za mume wangu? Nani kakupa mamlaka hayo wewe mzee? Ila lakini kwa nini wazee wengine mnatafutaga tu watu? Mnatafuta watu waweze kuongea alafu mwanze kusema kwamba ni wabaya. Kwa nini lakini? Eh? Ila wewe, mimi nimeshamwambia Frenki uondoke, atakuhudumia huko huko nyumbani kwako. Kwa nini unapenda kuchokoza watu? Yaani umeingia chumbani kwangu na kuchukua nguo za mume wangu na kuvaa? Hiyo ni adabu gani hiyo?
Tatizo lako wewe mwanamke, sijui hata ni nani amekufundisha wewe, kwa sababu vitu unavyovitoa katika mdomo wako uheshimu hata mjomba wa mume wako, umheshimu hata kidogo, eh? Yaani mimi naweza kuingia chumbani kwako, nikaingia chumbani kwako nikafanya nini? Hizi nguo nimepewa na Frenki. Unaweza kumpigia simu Frenki na kuongea naye. Na kama mama unafikiri mimi naondoka hapa, sibanduki. TV kubwa yote hii eti naondoka, naenda wapi? Hapa ni lazima niangalie TV mpaka kieleweke. Wewe ni huko nilikotoka kuna TV wewe? Wakati tunamkuza huyo Frenki tunamfuta vimakamasi, wewe ulikuwepo wapi? Na hayo mashetani uliovaa huko kichwani.
Hubanduki, wewe ni nani? Utakapa unang'ang'ana, wewe ni ruba. Wewe ni ruba na kuuliza. Sikiliza nikwambie wewe mzee, usitake kunipima akili yangu inakuwaje, kwa sababu ninapochafuka mzee utaondoka kwa lazima. Nimeshachoka. Alafu huku huruhusiwi kukaa. Huku ni sehemu ambapo nakaa mimi na mume wangu wakati tunaongea vitu vyetu vya msingi. Tunataka utulivu. Aliyekuambia uje katika hii sebule ni nani? Unaweza kupita katika ile sebule nyingine. Tena nenda kafanye usafi.
Huko nje kunatakiwa kufanyike usafi.
Hebu angalia namna ulivyokosa adabu. Yaani mimi nikafanya usafi, mjomba wa mume wako akafanya usafi. Ah, wewe ni mwanamke wa namna gani? Hujafundwa kwenu. Yaani wewe ni kama mwenda wazimu vile. Lakini sikushangai. Hiyo sura ya baba mkwe umepatiwa. Ukapatiwa miguu ya juzi. Uko kama kuku wa kienyeji ambaye ametembea sana. Unafikiri mimi najali? Umekuja kuviona hivi vitu ukubwani, vinakuchanganya, vinakufanya utetemeke mpaka maini. Hebu niache mimi nitawale. Sebule unakaa na mume wako. Yuko wapi mume wako hapa? Au unataka kuweka iko kimtondo kiwe mume wako? Hebu nipishe bwana wewe. Leo ni lazima niangalie TV mpaka iweze kutoboka macho.